Nimetoka Chato wiki hii, siku ya Jumanne nilikuwa Chato. Chato ina kiwanja cha ndege kama mnavyofahamu. Chato inajenga uwanja wa michezo wa kisasa kuliko uwanja mwingine wowote nchi hii, pamoja na kwamba Chato haina hata timu ya mpira ya kijiji. Lakini niwaambieni ambao hamjaenda Chato, Chato haina maji ya kunywa, pamoja na kwamba iko ziwani. Watu wanapanga foleni kama kwetu Singida na yale mapipa yale jaba yale. Ni mafoleni kila mahali Chato, yenye kiwanja cha ndege cha kumpeleka rais na familia yake nyumbani akitaka kwenda. Hamna maji, wananunua mandege kila mahali, hamna maji ya kunywa. Na nchi hii kila mahali tumepita, tatizo la maji ni tatizo namba moja, ila tunanunua ndege. Hela za ndege zipo, za maflyover zipo, za daraja la kukatisha baharini zipo, za kiwanja cha ndege zipo, maji hakuna kila mahali. Hata Chato nyumbani kwake nimekwenda, nisingeenda nisingeamini, nimekwenda mwenyewe. Sasa serikali ya aina hiyo, serikali ya aina hiyo inayowekeza kwenye vitu ambavyo havina maana yoyote kwa wananchi, ni serikali ambayo inastahili kutupiliwa mbali. Na tumalizane na Magufuli, tumalizane na Magufuli, kwa sababu haya anayoyafanya hayo sio maendeleo, sio maendeleo. Maendeleo ni kutatua matatizo ya maji ya Chato kabla hujafikiria kujenga kiwanja cha ndege kwa ajili yake. Maendeleo ni kuhakikisha watoto wetu wanapata madawati, wanapata madarasa. Leo hii kwa wastani darasa moja la shule ya msingi watoto zaidi ya 100, kwa sababu wakati wataalamu wanasema darasa lisizidi watoto 45. Naenda kila mahali mji huu, shule za msingi zimefurika, walimu hawatoshi, lakini tuna mapesa ya kufanya mambo makubwa yanayoonekana kwa macho makubwa, lakini hayaongezi shibe ya mwananchi, hayaondoi njaa yetu. Hayo ndiyo maendeleo ambayo baba wa taifa aliyakataa. Manake baba wa taifa alizungumzia maendeleo ya watu, na sisi tunazungumzia maendeleo ya watu. Ndugu zangu, baada ya mwezi huu wa kampeni, ninaweza kuripoti kwenu kwamba nchi yetu ina dhulma ambayo ni ya kutisha. Ikijulikana na dunia, dunia itashangaa. Nilikuwa Chato, nimesema siku mbili kabla sijaenda Chato, pale jirani kuna mji unaitwa Mganza. Mganza, jimbo la Magufuli kwa miaka 20. Siku mbili kabla sijaenda, wamezika wavuvi 9 waliouawa na TANAPA, waliouawa na askari wa TANAPA kwa sababu wamekutwa wanavua samaki karibu na kisiwa cha Rubondo, Rubondo Island National Park. Wavuvi 9 wamepigwa risasi, wamefungwa kwenye mawe, wametupa majini, wameelea baada ya siku 5. 9, siku mbili kabla sijaenda. Na tumepewa orodha ya Chato peke yake wavuvi ambao wameuawa na TANAPA ina majina 62. Sasa hiyo ni Chato peke yake. Ukienda Nkome Geita, kijiji cha wavuvi, wameniambia waheshimiwa, hapa tunazika kila wiki watu wavuvi ambao wameuawa ziwani. Kwenda Bukoba, Misenyi, kila mahali. Nimekwenda ziwa Tanganyika, mwambao wote ule ni kilio cha wavuvi waliouawa na TANAPA. Hii ndio nchi. Halafu wanapamba nchi nzima na mabango yanasema mnyenyekevu, mnyenyekevu, Mungu kwanza, sijui nini. Na kuna viongozi wa dini wanapita makanisani na misikitini wanasema huyu ni mpenzi wa Mungu. Watanzania wamekufa, haijawahi kutokea. Kama kiongozi wa dini anaweza akabariki au akafumbia macho mauaji ya aina hii, Baba Askofu Mwamakula huwa anasema Mungu na amlaani yeye na kizazi chake. Mambo yanatisha. Tumekwenda mwambao wa hifadhi ya Serengeti kutoka Tarime mpaka Meatu, huo ukanda wote huo Ni misiba mitupu ya TANAPA, ni misiba mitupu ya wafugaji ambao wameuawa au wamefilisiwa. Na sheria ya Tanzania inayosema ukikutwa kwenye hifadhi adhabu yako ni kifo bila hata kupelekwa mahakamani. Lakini tunaishi katika Tanzania ya Magufuli. Mambo ya nchi hii yanatisha. Sasa tarehe 28, tarehe 28 tukamalizane na CCM, tukamalizane na Magufuli, tukamalizane na utawala wa aina hii, tumalizane nao. Na nimesema tutamalizana nao kwa sababu Watanzania kila mahali wameamka. Wakubali, wataondoka kwa amani, tutawalinda. Tutalinda pensheni ya Magufuli akitaka kuondoka. Nasema katika wakati kama huu, naomba kwanza nizungumze na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Msije mkajaribu kutetea hawa ambao wamepoteza kibali kabisa. Wanategemea mtapiga watu marisasi. Msifanye hivyo. Kumbukeni kiapo chenu kwa taifa letu. Nyie ni jeshi la ukombozi, ni jeshi la wananchi. Msije mkaelekeza silaha zenu kwa Watanzania ambao wameamua kuondokana na utawala huu wa kiimla. Simamieni upande wa wananchi na mtakuwa salama. Simamieni upande wa haki na dunia itawaelewa. Na kazi zenu zitakuwa salama. Na mishahara yenu na maslahi yenu yatakuwa salama. Lakini mkisimamia upande ambao umekataliwa na wananchi, The Hague inawasubiri. Na kuna orodha tayari na inaongezeka. Kuna orodha tayari, niwaambieni. Na hatutanii mwaka huu. Hatutanii. Kwa hiyo ndugu zangu, wale wote mnaobeba silaha za nchi hii kwa niaba yetu, tulindeni tutakapoenda kupiga kura. Lindeni maamuzi halali ya wananchi. Msisimamie kwenye ubatili, msisimamie kwenye wizi, kwa sababu na nyie vile vile mmeathirika. Mmenyimwa mishahara yenu miaka 5. Posho za chakula za jeshi la wananchi zimepigwa. Jana nilikuwa naongea nao Tabora, wananiambia wakati wa Kikwete walikuwa wanalipwa ration allowance 10,000 kwa siku. Leo wanalipwa miaka 5 ya Magufuli wanalipwa 3,000 kwa siku. Askari wanaolinda nchi hii, achia mbali matatizo yao ya nyumba, achia mbali wakienda mafunzo au likizo bado wanakatwa hela. Hao ndio wanaolinda nchi hii. Sasa huyu anayewafanya hivi, mtamteteaje akikataliwa na Watanzania? Mtainuaje silaha zenu dhidi ya Watanzania ambao wanataka na nyie mtendewe haki? Tafadhalini sana wale wote mnaobeba silaha, simameni upande wa wananchi, mtakuwa salama. Nimesema